Kwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta balaa mtaani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote.
Peti, mbona mpaka sasa hujaenda chuo inakuwaje?
Leo sijisikii vizuri.
Una matatizo gani?
Anahisi homa afu unahisi kama mwili umechoka.
Da, basi pole sana ndugu yangu. Mungu akuafie. Na vi uko wapi?
Avi ameenda chuo.
Oh, yeye kaondoka eh? Na mjomba, naona toka ulipokuja hapa. Yaani tumesalimiana siku ya kwanza, yani ndio umepotea, hata mazungumzo hatujazungumza. Kwema huko. Akina bibi hawajambo.
Ah, jambo.
Vipi mashamba mmeshaanza kuyaandaa?
Mvua hazijanyesha siku hizi mbili, tujalima bado. Tunasubiria mvua ikinyesha ndio tuanze kulima.
Oh. Kwa hiyo kama mvua hazinyeshi ndio watu waandae mashamba.
Tunalima maana pagumu.
Do. Aya sawa. Na shule umeshamaliza?
Shule nimemaliza.
Eti. Unaamini kwamba form 1 utaipata?
Yes.
Na unashika mtu wangapi shuleni?
Mtu
Na unakuwa nafasi ngapi?
na 11.
Pata so out leo mjomba. Mambo humu tu.
Hello. Ndiyo, naja, nipo njiani hapa. Sawa, nisubiri hapa hapo.
Umri umekwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta balaa mtaani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Matonge, Mzee Fataki, Matonge, Mzee Fataki, Matonge, Mzee Fataki, Matonge, Mzee Fataki. Huwezi kurudi nyumbani, nyumbani umeshafukuzwa, umeshapoteza lamani, dunia imeshakufunza, oh, umeshapatwa na maradhi na wamekujaza mimba. Ona lawama mpaka kwa wazazi, tani unadhalilika. Vani, we vani mwana, kulukaluka sindimba hatari sana. Vani, we vani mwana, kulukaluka sindimba mchezo mbaya. Oh.
Hapo mwakani, hapo hata kesho kutwa.
Shoga yangu unaishangaza. Naomba unyanyuke uende nyumbani. Tena haraka sana. Na we mzee, kwa nini unataka kumharibia binti masomo yake? Na kuuliza unataka kumharibia binti masomo yake? We mzee, jiheshimu. Wewe.
Umri umekwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta balaa mtaani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Chuchuma chini. Chuchuma. Ah, luka vichura chura. Ah, luka vichura chura.
Matonge,
Luka, we luka, we luka.
Naruka.
Ah, nyanyuka. Sipenda kunishika hapo.
Yala.
Kaa tena. Kaa tena. Wewe, kaa tena.
Same. Naka.
Nyanyuka.
Ai.
Wewe.
Yala.
Kinyago nini? Nyanyuka.
Nisamehe.
Chini. Na nisikilize.
Ai.
Nikikukuta na shangazi yangu nitakuua. Sijui unanielewa? Nitakuua. Haya.
Vani, we vani mwana, kulukaluka sindimba hatari sana. Vani, we vani mwana.
Babu yako nimempiga.
Babu yangu gani?
Shangingi yako.
Shangingi? Shangingi yupi?
Yule mzee mpaka nimekukuta kule umekaa naye.
Umempiga kwa nini?
Yaani mjomba anakufundisha, anatoa pesa zake, afu wewe unaenda na yule vibabu.
Kwa hiyo anko wako ndo anakutuma? Feti ndo kakutuma? Ah, shughuli zako. Wewe yule mzee unamjua?
Simjui.
Wewe si umekuja juzi tu wewe. Alafu sikia nikwambie dogo, sawa? Naona umekuja juzi unaanza kunifuatilia fuatilia sana eh? Ni utarudi Morogoro sasa hivi. Naona umemisi kuonana na ngedele sijui ngedele sijui nyani. Sasa hivi utarudi kijijini. Alafu sikia nikwambie usinifuatilie. Ole wako nikuone unanifuatilia, sitaki unifuatilie.
Vipi?
Safi.
Unaenda wapi sasa hivi?
Nenda hapo.
Wapi?
Nenda hapo mbele.
Niambie.
Safi. Shoga namjua mdogo wangu vi yule.
Namjua.
Yaani siku hizi amebadilika.
Kwa nini?
Hadi kusoma siku hizi kusoma asomi tena.
Kwa nini sasa asome?
Sasa nitaka kama bwana.
Mabwana.
Basi bwana yeye mwenyewe sangekuwa bwana. Kwani mjue yule babu wa mzee hapo hapo kati hapo.
Babu gani?
Sio.
Maana ninayemjua mimi muda wote natintiana maanisha mawani, muda wote na mawani.
Yeye mwenye sikuwa na hela.
Yule mzee.
Ndio huyo huyo.
Kwanza una habari kama yule mzee kaasilika?
We. Au tena mazito dada.
Tunamjua kumtani kwetu. Yaani sisi Mikurumbembe hana hata muda na sisi, anataka watoto wadogo wanaosoma. Sijui unaelewa?
Ila sijajua.
Yaani kaka yenu anakulipieni hela ada ya shule, alafu nyinyi mdogo mdogo wako anakasuna wazee.
Ndio bwana yake, ila mimi nitaendelea tu kumsema.
We Feti, kayatima mdogo wako ule babu yule ana ukimwi. So mzima hata kidogo.
Basi sasa mimi nitaendelea kumsema, nitaambia bwana ule mzee kumbe bwana ameshavaba.
Mimi naenda hapo, kuna mtu naenda kumwahi, naenda kumsuka.
Mimi subiri nifike hapo, yeye nitaendelea kumsii.
Kuwa makini ndugu. Kuwa makini ndugu yako.
Sawa, haina shida.
Sasa yani mimi nasema huu mtaa wote wananijua. Mimi ndo Babu Matonge. Babu nani?
Matonge.
Kuna dada Deki, taratibu mate yako bwana. Sasa mimi naondoka.
Sawa babu, nenda.
Nataka nikaruke kwanza sarakasi. Si unanijua mimi mzee wa sarakasi.
Ah, unaweza babu.
Yala, yala. Yala.
Poa basi babu, kama hivyo usiache tukakukuta babu.
Alafu wewe unanipitaga pitaga na boda boda yako wewe.
Pamoja bwana, sisi tunakujua tuwezi tukakupita mzee wetu wewe bwana.
Mimi sio mzee.
Da, pole sana babu bwana, pole.
Pole mzee.
Pole baba yako.
Ole mzee wangu alikuwa anaonekana enzi zake kwa potozi kweli kweli yule. Umeona, si umemuona?
Anapendeza au sio?
Mpaka na kitanda mfukoni unavyoambiwa.
Bwana Diego, inakuwaje mzee wangu?
Tunashukuru Mungu bwana.
Ndio. Mambo yanaenda kama kawa.
Mambo yanaenda kama kawa.
Naona umefanya surprise.
Nimesema leo nikutembelee kidogo, nije nipaone kidogo nyumbani.
Karibu. Karibu sana. Vipi ndugu yangu?
Sawa bana, mimi nimeona leo nikutembelee kutokana nimeona kazi zako jinsi ambavyo unavyo hit, nikasema sio mbaya leo nije nimuone brother pia nimpe hongera zake.
Bana, karibu sana. Ni wachache sana na ni watu ambao wanakusapoti na ni wachache pia vijana ambao wana appreciate kile kitu unachokifanya. Wengi wao sisi tunakatishwa tamaa sana, lakini kusikia kwako wewe kuni appreciate, mimi najisikia fahari sana.
Yeah.
Karibu mwanangu. Safi sana mwanangu.
Sawa sawa.
Nashukuru. Umeona bwana, na dada zangu wawili wanasoma chuo, lakini kuna mjomba wangu mwingine mdogo kaja juzi, toka aje hana hata wiki. Naishi nao hapa. Na hapa sio kama nyumba ni kwangu kabisa, hapa nimepanga. Kwa hiyo relax sana, jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani. Mimi ndo Mo Dazen.
Ndio.
Oh, nikuleta kinywaji gani? Maana na umekuja ghafla ndugu yangu.
Mimi hata maji tu.
Okay. Okay, ngoja nikuagizie kinywaji hapa. Maana umekuja ghafla. Vanessa, uko wapi? Kuna mgeni, hebu njoo mara moja. Baba, Diego Master.
Yeah.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa V.
Okay.
AKA Vanessa.
Sawa.
V, huyu ni rafiki yangu anaitwa Diego Master. Hebu naomba umletee maji. Jana apata angalau hata lainishiko. Karibu bana, huyu ni miongoni mwa mdogo wangu, alisema kuna mwingine anaitwa Feti. Karibu sana ndugu yangu, jisikie huru. Karibu mwanangu, jisikie huru, jisikie na amani.
Sawa sawa sawa. Asante.
Kunywa maji, jisikie huru. Kuongeza maji ya moto kidogo.
Hapana.
Hebu kaendelea na kazi zako ndugu yangu. Diego,
Niko sawa.
ni nini shida?
Okay. Mimi nafurahi sana kukutana na wewe. Kama nilivyokuambia, nimefurahishwa na kazi zako na ndio maana nikafika hapa.
Ndio. Nashukuru sana.
Kwa hiyo acha mimi niondoke, iko siku tutaonana tena mjomba. Tutakuja kuonana inshallah.
Diego Master.
Yeah.
Mtu mbadi.
Noma sana mnyama. Mnyama umepoa.
Sawa mjomba.
Poa. Mimi niko.
Okay, haina shida.
Sawa. Karibu sana mzee wangu. Karibu.
Asante, asante sana.
Ndio.
Okay, poa. Haya, asante sana mjomba.
Sawa. Hebu ukafunge geti, mgeni katoka anaondoka.